Ni Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Hadija Shaban Taya, mbunge wa viti maalum, aulize swali lake.
Asante sana mwenyekiti. Naomba swali langu namba 15 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Na mimi nichukue fursa hii adhimu na adimu kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa kibali cha kukutana katika eneo hili katika siku ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, shukrani ya pili nimpelekee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuendelea kuniamini na kutuamini sisi, mimi na Profesa Mkenda, kuweza kumsaidia katika eneo la Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya utangulizi huo sasa naomba kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia kujibu swali la Mheshimiwa Hadija Shaban Taya, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua umuhimu wa vitabu vya nukta nundu kwa lengo la kuwawezesha wanafunzi wasioona kushiriki kikamilifu katika mchakato wa ufundishaji na ujifunzaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia mahitaji ya wanafunzi wasioona wapatao 514 wanaosoma katika shule za sekondari nchini, serikali kupitia mpango wa maendeleo ya ustawi wa taifa na maendeleo dhidi ya Uviko 19 ilitenga shilingi milioni 704 kwa ajili ya kuchapa jumla ya nakala 18,200 za vitabu kwa ajili ya wanafunzi wasioona vya masomo yote ya sekondari, ambapo nakala 9,100 ni ya vitabu vya nukta nundu na nakala 9,100 ni vitabu vya michoro. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchapaji wa vitabu hivyo upo katika hatua za mwisho na utakapokamilika vitasambazwa katika mikoa yote kulingana na mahitaji. Aidha, serikali itaendelea kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum katika mikoa yote wakiwemo wanafunzi wasioona. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Hadija Taya.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba nipongeze serikali kwa majibu mazuri na mmeonyesha kabisa kwamba mmeongeza vitabu. Pamoja na hayo yote, naomba niongeze swali la kuhusu watu wenye uoni hafifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wenye uoni hafifu mashuleni wanapata tabu sana kwa sababu walimu wengi hawafahamu namna gani ya kuwafundisha hawa watu ili waweze kuelewa. Wanapata tabu ubaoni, wanapata tabu katika makaratasi kwa sababu maandishi yanakuwa ni madogo. Je, serikali haioni haja ya kupeleka mwongozo kwenye shule zote na walimu wote wafahamu namna gani ya kuwafundisha watoto wenye mahitaji maalum, sana sana hawa wenye uoni hafifu ambao wengi ni wenye ulemavu wa ngozi? Lakini pili, tunafahamu kabisa katika swala la afya na maradhi, watu wenye ulemavu wanapata shida sana na wanapata maradhi kutokana na hali ya usafi na mazingira pale mashuleni. Je, serikali ina mkakati gani ya kuboresha miundombinu, kuongeza vyoo mashuleni vya watu wenye ulemavu ili hawa watu waweze kusoma vizuri, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha na elimu ndio mkombozi wa watu wote wenye mahitaji maalum. Nashukuru sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo ya nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba sasa kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Hadija Taya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli anazungumza Mheshimiwa kwamba wenzetu wenye uoni hafifu, hasa hasa wenzetu wenye ulemavu wa ngozi, wanapata changamoto shuleni. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge pamoja na bunge lako tukufu, serikali yetu, serikali hii ya awamu ya sita, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, tumejipanga vyema kuhakikisha kwamba tunakwenda kushughulikia changamoto hiyo. Naomba nimweleze tu Mheshimiwa mbunge kwamba tayari wizara iko mbioni kutekeleza au kukamilisha mwongozo ambao utakwenda kushughulikia eneo hili la wanafunzi wetu wenye changamoto ya uoni hafifu, tukishirikiana na wenzetu wa shirika binafsi la Under the Same Sun. Kwa hiyo nimuondoe kabisa wasiwasi, mwongozo huo uko mbioni kuja, na mara utakapokamilika, utakaposainiwa, Tutakwenda kusambaza kwenye maeneo hayo ili kuhakikisha changamoto hiyo tunakwenda kuitatua. Lakini naomba nimhakikishie vile vile Mheshimiwa mbunge, serikali yetu tayari imeweza kusambaza vitabu vyenye maandishi makubwa kwa ajili ya wenzetu hawa ambao uoni wao kidogo unakuwa ni hafifu. Kwa hiyo kule kwenye shule zetu zote za msingi pamoja na sekondari mambo yanakwenda vizuri. Lakini kwenye swali lake la pili anazungumzia swala la miundombinu. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, katika mgawanyo wa fedha za Uviko 19 zile ambazo tulizipata kupitia Wizara ya Elimu pamoja na TAMISEMI, zaidi ya shilingi bilioni 2.4 zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa matundu ya vyoo zaidi ya 2200 kwa ajili ya wanafunzi wetu wenye mahitaji maalum kupitia hizi za Uviko 19 na zile za GPE lens. Na mchakato huu Mheshimiwa Mwenyekiti unaendelea. Lakini vile vile kupitia mradi wetu wa EP4R umeweza kujenga jumla ya matundu 4590 na 4549 kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum katika shule zetu za msingi na sekondari. Na tunaendelea kuboresha miundombinu hii kwa kuhakikisha na wao tunatengeneza mazingira wezeshi ili isiwe changamoto kwao katika kupata elimu yao. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, na hilo ndio swali letu la mwisho kwa siku ya leo na muda wetu umemalizika. Waheshimiwa wabunge, kwa vile muda wetu umeisha na kazi yetu ya leo imeisha, basi niwashukuru na kuwapongeza kwa kuwajibika ipasavyo, lakini niendelee kutoa wito kwa waheshimiwa wabunge kuendelea kujitahidi kuuliza maswali mafupi ya kibunge na mawaziri kujibu majibu mafupi ya kibunge ili wabunge wengi tuweze kupata fursa ya kuuliza kwa ajili ya majimbo yetu. Baada ya kusema hayo, basi naahirisha shughuli za bunge hadi kesho saa 3 asubuhi.